Jina la Yesu lisifiwe sana. Leo nataka tuendelee na kipengele kingine tunapojifunza kwa habari ya neema ya kuingia majira mapya, na nataka tujifunze kwa habari ya neema ya kasi. Hapa nazungumzia speed grace. A grace of speed. Speed grace, speed grace. Neema ya kasi. Hili ni somo maalum sana tunapokuwa tukijifunza kwa habari ya msimu mpya, kwa kitu kinaitwa neema ya kasi, na tamani uielewe hii alafu ujue jinsi gani ambavyo unaweza ukaengage kwenye jambo hili. Neema ya kasi kwenye majira mapya, neema ya kasi kwenye majira mapya. Na kwa wale ambao ndio mara ya kwanza wanafuatilia, tulipata muda wa kujifunza. Hii ni wiki ya tatu tuko na somo hili, na mafundisho yote yako YouTube na Telegram pale. Ukiingia YouTube andika Eliazel Simba Emily, lakini pia Telegram andika Eliazel Simba Emily. Utayapata mafundisho yote hapo kuanzia siku ya kwanza ya somo hili hadi tulipoishia jana. Na leo pia nataka tuendelee na hili, tujifunze kwa habari ya neema ya kasi, speed grace. Speed grace. Kuna kitu kinaitwa neema ya kasi. Nikumbushe, unapozungumzia neema, kule mwanzo nilielezea hii kwenye audio ya mwanzo kabisa. Unaona unazungumzia kama neema ni kibali ambacho kwa namna fulani kama mtu hastahili hicho. Na kibali hicho huwa kinatoka kwa Mungu. Na Mungu huwa anaachilia hicho kwa watu kwa lengo tu la kumwezesha mtu kufanya kitu fulani ambacho kwa jinsi ya kawaida kibinadamu haiwezekani kufanya, au kwa namna fulani alionayo asingeweza kufanya. Ukisoma Efeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9 anaelezea kitu hicho. Kuna kitu kinaitwa uwezesho. Unapozungumzia uwezesho ndipo unakuwa unazungumzia neema. Unakuwa mtu akifanya kitu afu unamwambia, mtumishi umefanya kitu fulani, au ili jambo limefanyika kwa ukubwa, mtu anakuambia ni neema. Tunaposema neema tu maana yake anamaanisha kwamba sio mimi ambaye nimekifanya katika namna hiyo, ni Mungu amenisaidia kukifanya. Maana yake sio namna yangu tu imepelekea ikafanyika hivyo, ila kuna nguvu zaidi. Na muda mwingine nikielezea neema huwa napenda kuelezea kwamba anasema ni nguvu ya uwezeshi. Maana neema ni nguvu ya uwezeshi. Lakini pia maana neema ni kustahilishwa. Lakini pia maana neema ni kutofautishwa na wengine. Ndio maana ukiendelea huko mbele unakutana na vitu kama hivyo. Sehemu moja kwenye Waebrania 4:16 anasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupokee rehema na kupata neema za kutusaidia wakati wa uhitaji. Kwa kazi ya neema huwa ni kusaidia, maana yake ndio hivyo, huwa inawezesha watu. Na niruhusu ni kueleza sasa maana ya neema ya kasi. Na tunapozungumzia speed grace tunakuwa tunamaanisha nini? Hii neema ya kasi. Neema ya kasi. We wait to see your grace. We wait to see your face. Manimo sebronde gabaya. By the Louis Eva. Okay. Tunapozungumzia neema ya kasi, hii ni aina ya neema inayomwezesha mtu kufanikisha mambo kwa mwendo wa ajabu sana. Nikisema mwendo wa ajabu inamaanisha kwa kasi. Ni neema ambayo inamwezesha mtu kufanikisha mambo ambayo yuko nayo, mambo anayoyafanya, vitu anavyofanya kwa mwendo wa kasi au mwendo wa ajabu mno. Na kasi huwa ni kasi ya kimungu ambayo inazidi kawaida ya kibinadamu, ambayo inazidi kawaida ya kibinadamu. Mfano mtu anaweza kuwa anafanya kitu fulani ambacho labda kinachukua miezi mitatu au kinachukua miezi miwili. Sasa neema ya kasi ikiwa juu ya mtu anaweza akifanya kwa mwezi mmoja. Kitu ambacho kinaweza kuchukua masaa 7, neema ya kasi ikiwa juu ya mtu anaweza kuchukua masaa 3 2 kufanya. Kitu ambacho kinaweza kuchukua mwaka mzima, neema ya kasi ikiwa juu ya mtu anaweza kufanya ndani ya miezi michache. Maana yake kuna mwendo ambao mtu anaenda ambao kwa jinsi ya kawaida watu hawaendi huo mwendo. Ni mfano wa kama tungetoa kitu rohoni tukakileta hapa katika jinsi ya kawaida, Mfano kusema mtu mmoja anatembea tambo moja moja, mguu anaweka mguu wa kulia na kushoto hivi, tambo moja moja, labda kwa mita, kwa kila tambo labda tuseme anapiga sentimita kadhaa au mita, labda mita moja au nusu mita, matambo madogo madogo yale. Lakini neema hii, neema inapokuwa juu ya mtu, wakati huyu mmoja anapiga tambo moja kwa nusu mita, huyu mtu mwingine anaweza akapiga tambo moja ikawa labda akapiga mita 5, mita ngapi? Yaani mwendo anakuwa ni spidi, anakuwa yuko kasi sana, ya kwamba akiinua kitu afanya apige hatua fulani, inakuwa ni kwa kasi, inakuwa ni kwa mwendo ambao haupimiki kwa kawaida na kwa vitu hivi vya kawaida vya mahali hapa. Hiyo ndio neema, hiyo ndio neema ya kasi, speedy grace. Na labda nikupe mfano wa watu ambao Mungu aliruhusu hiyo kitu. Mfano wa watu ambao neema ya kasi ili nani kwao. Na andiko la kusimamia ni kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18. We wait to see your grace by the river. Marumi Kaboli Kasavre. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46. Naomba nikusomee hii. Shalima co-produce. By the river, by the river, we were. Mstari wa 46. Mstari wa mwisho kabisa hapa. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajilaza viuno. Anasema akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Sasa hapa watu wanaelewa ambacho kinafanyika. Muda huu ni ule muda ambao Eliya alikuwa anaomba Mungu kwamba mvua inyeshe baada ya ile miaka 3.5 ya kuzuia mvua. Unajua chuma kiliamua tu, chuma cha Bwana akasema mvua haitanyesha. Na mvua haikunyesha. Alisema haitanyesha hata mpaka kwa neno langu. Sasa baadaye ametulia, baadaye akaamua sasa yeye ndio aombe tena mvua ile. Kwa akawa anaomba, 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 anamtuma mtumishi wake. Naamini hapo alikuwa ni, naamini alikuwa ni Elisha alikuwa anatumwa. Kwa manenda kaangalie, jamaa ananiambia wingu bado. Sasa ameenda baadaye aenda akamwambia ninaona wingu kama mkono hivi. Alivyosema vile, akamwambia sasa kimbia. Sasa Elia huyo anamtuma mtumishi wake. Kimbia mwambie mfalme Ahabu akimbie awahi, maana mvua inakuja kwa kasi sana. Wakaenda kumwambia Ahabu. Ahabu mfalme sasa ikabidi atoke alikokuwa akimbie arudi kule, kwa sababu mvua inakuja kwa kasi sana. The moment Ahabu ameshatoka, huyu bwana aliendelea kuwa mlimani. Lakini baadaye na yeye akatoka. Ndipo maandiko anasema mkono wa Mungu ukawa juu ya Eliya. Na mkono wa Mungu ulivyokuwa juu ya Eliya, ndipo kuna mwendo sasa hapa alichomoka nao ambao sio kawaida. Kuna watu wanasema supersonic speed. Mwendo ambao sio kawaida. Ahabu alikuwa kwenye farasi, anakimbia speed kweli, anawahi kule kwa sababu ameshaambiwa mvua inakuja. Na unajua hichi kichwa kwa kikiongea kimeongea. Hichi kichwa Eliya kikisema kimesema. Kikisema yani baada ya muda fulani mawe yanashuka, wanajua kabisa mawe yatashuka hapo. Kwa akaamua Ahabu akakimbia akiwa kwenye farasi. Eliya hakupanda farasi, alikuwa kwa miguu. Lakini ukisoma maandiko ni kwamba huu mwendo aliotembea nao, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, alimpita hadi mfalme ambaye alikuwa kwenye farasi. Tunapojifunza neema ya kasi, mwendo ambao ni wa ajabu sana huu. Eneo kubwa la kuanzia kusimamia, tunaanzia kumwangalia huyu bwana Eliya. Hii mfano huu unaonyesha jinsi ambavyo neema ya kasi inayopatikana kwenye maisha ya mtu, kwamba kuna watu wanaweza kuwa wametangulia mbele kwenye kitu fulani, wewe ni kama hauna dalili fulani, lakini unavyoanza tu ile neema inayokuwa juu yako, ule mkono wa Mungu unaokuwa juu yako unakupa spidi. Unaweza kuwatangulia hata ambao walitangulia, unaweza kuwapita ambao walikuwa wameshatangulia tayari, unaweza kufanya kitu ambacho tofauti na wale walikuwa wamefanya. Unaweza kwenda mwendo ambao watu walikuwa wategemee.
Mwanzo ulikuwa unaenda kama kinyonga, lakini hapa hiyo neema inavyoingia kwako, speed inabadilika. Elia kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, akaenda kwa mwendo ambao Ahabu hakutegemea. Na alipitwa Ahabu ambaye alikuwa yupo kwenye farasi na alikuwa anakimbia. Ahabu alikuwa hatembei kwenye farasi, alikuwa anakimbia kama ambaye mvua inakuja. Ukisoma kwenye maandiko, mfano mwingine ni Yusufu. Yusufu unajua ndani ya siku moja akaingia ikulu, ndani ya siku moja tu. Yaani usiku Yusufu analala, amelala usiku akiwa ni mfungwa. Mfungwa kabisa, asiye na matumaini yoyote. Mfungwa. Na hadi anaamka asubuhi, ameamka akiwa ni mfungwa. Ila ndani ya masaa machache, ninaamini ni masaa, haikuchukua masaa 4 5. Kwa sababu ni muda ambao wameenda kule wakamchukua, wakampeleka, wakambadilishia nguo. Ndio anabadilishiwa nguo, bado haijatangazwa kama atakuwa mtu fulani. Akatengeneza nywele vizuri, akapelekwa ikulu. Kupelekwa ikulu tu, alipopata nafasi ya kuzungumza mbele ya mfalme, muda huo huo mfalme akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho Mungu anakaa ndani yake. Kwa ndani ya masaa machache aliyekuwa mfungwa anakuwa kiongozi wa nchi. Speed grace, neema ya kasi. Maana yake yaani kwa mazingira ya Mungu haimchukui muda kufanya ambacho anataka kufanya. Anaweza akafanya muda wowote na kwa majira yoyote, anaweza kufanya muda wowote. Sasa kuna kitu neema ya kwenda kasi. Lakini pia hata Paulo, unajua ukisoma maandiko Paulo ukimwangalia, we were to see your grace. Nikusomea Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Manisofraparkirados by the I deliver. Okay. Paulo anaeleza hivi kwenye mstari wa 10, anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Sasa sikiliza, Paulo amechelewa kuokoka. In fact, Paulo hakutembea na Yesu kama ambavyo wakina Petro, wakina Yohana, wakina Filipo na wengine wale ambao walitembea na Yesu. Yeye Paulo ameokoka tu, tena ameokoka baada ya Yesu ashapaa kwenda mbinguni. Lakini kazi aliyofanya ni zaidi ya hao ambao walitembea na Yesu. Ndipo hapo anazungumza sio mimi, bali ni neema ya Mungu, kwamba kwa neema hiyo ninafanya zaidi yao wote. Ilifika tu point mwenyewe anaelewa sababu hicho ambacho anafanya hata wao walitembea na Yesu. In fact hata Petro aliyekabidhiwa kanisa, Yesu akasema nimekukabidhi wewe walishe hao watunze hao. Hakuweza kufanya kitu ambacho kazi alikuwa anafanya Paulo. Sasa Paulo ndio kwenye mstari wa 10 anatoa asili, anasema asili ni neema ya Mungu. Ya kwamba kuna uwezesho wa kimungu ambao unanipa speed kuyafanya haya ambayo wengine hawayafanyi, wenye mafunuo haja. Sikiliza, sehemu moja kwenye maandiko anazungumza, anasema sio wenye mbio washindao, wala sio wenye maarifa washindao, lakini nyakati na bahati wapata wote. Sasa undani wa andiko lile alikuwa anazungumzia kwamba ni kweli mtu anaweza kuwa anajua kitu fulani, anaweza kuwa ana mbio kawaida ile, yani yes, yuko talented kwenye kufanya vitu kwa bidii sana. Kuzungumzia mbio, anazungumzia bidii muda ule. Lakini wanaoshinda ni ambao wana neema, japo muda wa kawaida na misimu ile ya kimbingu huwa inawapata wote, kwa maana ya Kairos moment pamoja na Chronos moment. Nilizungumzia kule mwanzoni kabisa, tunapozungumzia Kairos na Chronos. Pata audio ya kwanza na ya pili ya siku ya kwanza ya wiki mbili nyuma. Sasa wakati naanza somo hili nilizungumzia vitu kwa undani sana. Hivi vyote huwa vinawapata watu, lakini kinachomfanya mtu aprevail juu ya hali alionayo ni neema ya Mungu. Na moja ya neema hizo ni neema inaitwa neema ya kasi, speedy grace. Jina la Yesu lisifiwe. Haleluya. Nikupe hoja chache kama mbili hivi Wiwe nitakupa zaidi ya mbili kama muda utaruhusu. Kwa nini tunahitaji neema hii? Kwa nini tunahitaji neema ya kasi? Ni sababu gani ambazo zinafanya tuhitaji hii neema? Why do we need this speedy grace? Why do we need it? Kwa nini tunahitaji hii neema ya kasi, hii neema ya kwenda kwa mbio sana, hii neema? Reproniga barunde sefra maragadiske dida. Na ukumbusha, unapozungumzia neema ya kasi, ni msaada wa kipekee wa Mungu unaomwezesha mtu kufanikisha mambo makubwa kwa muda mfupi ambayo kwa kawaida yangechukua muda mrefu au gharama kubwa kabisa. Yangechukua muda mrefu au gharama kubwa kwa namna ya kawaida. Sasa katika majira mapya kuna mambo ambayo huwa ni mapya pia. Kuna changamoto mpya. Huwa pia kuna makusudi mapya ambayo yanakuwa introduced kwa mtu. Sasa kwenye mazingira hayo, ambacho kinahitajika hapo huwa ni neema ya kasi. Kwa sababu hivyo vitu vinaweza kumfanya mtu akawa so. Okay, kwa nini tunahitaji neema hii? Nikupe sababu kadhaa ambazo zina provoke namna ndani ya kwamba mtu ahitaji hiyo neema ya speed. Jambo la kwanza ni kwamba tunahitaji neema ya kasi ili kufikia malengo mapya ndani ya muda wa Mungu. Malengo mapya ndani ya muda wa Mungu. Malengo mapya ndani ya muda wa Mungu. Elia alipokimbia mbele ya gari lile la Ahabu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe. Ukisoma kwenye ile hiyo Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 46. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia. Afu akavifunga viuno vyake, akapita mbele ya Ahabu, akapita mbele ya Ahabu, alimpita. Muda ule palikuwa kuna malengo mapya. Malengo mapya ni nini? Ikiwemo hiyo mvua. Lakini pia bado ilikuwa ni sehemu ya Mungu kuendelea kuthibitisha kwamba yupo pamoja na mtumishi wake nani? Elia. Mtumishi wake Elia. Na ule ulikuwa ni wakati mpya wa mvua kunyesha. Baada ya miaka zaidi ya mitatu, jamaa amesema mvua hainyeshi. Lakini kwa muda huu anatangaza mvua inanyesha, na anajua kwamba mvua inakuja kunyesha. Kwa spidi Mungu anayompa, anampa tu kuwezesha na kuthibitisha kile ambacho Elia amekizungumza kama mtumishi wake. Jambo la pili ni ili kurudisha kilichopotea. Ili kurudisha kwa haraka kilichopotea. Kuna vitu vimepotea, vitu vimeibiwa na vitu vingine. Kusoma kwenye ile Yoeli 2:25 anasema nitarudisha kwenu miaka iliyoliwa. Tunaelewa ile andiko? Miaka iliyoliwa. Itarudisha kwenu miaka iliyoliwa. Sasa huu mchakato wa kurudisha miaka iliyoliwa, ambacho kinafanyika huwa ni speed. Miaka iliyoliwa ili irudi, maana yake anakupa kasi. Mungu hatasimamisha muda. Hasimamishi muda. In fact hata kurudisha muda uliopita. Ila ambacho anafanya, anakupa kasi ya kuweza kufanya vitu fulani ambavyo kuweza kuvifanya, uweze kuvifanya muda huu ndani ya muda mchache. Hapo anakuwa anakusaidia kurudisha muda uliopotea, kurudisha muda ulioliwa. Miaka za miaka iliyoliwa, sio na tunutu, sio iliyoliwa, miaka iliyoliwa. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji neema kwa sababu kuna muda tulipoteza huko nyuma. Kuna muda ambao itakiwa tufanye kitu fulani tukufanya kwa wakati. Kwa sababu kuna muda ulipotea kule nyuma. Ule muda ambao utakiwa uombe ukuomba, ule muda ambao utakiwa ufanye kile kitu fulani kwenye kusudi lako au kufanya, ule muda ambao utakiwa labda kwa wale wanaoandika vitabu, wewe unaandika vitabu au kuandika, ule muda ambao kuna kitu utakiwa ufanye muda fulani au kufanya kwa wakati. Hii neema ikiwa juu yako unaweza ukafanya. Kabla mwaka jana hujaisha, wiki 7 za mwisho ilikuwa kila wiki kitabu natoa, kila wiki. Kila wiki. Ambacho nilimisi ni kwamba kwenye mwezi wa 6 na wa 7 ya mwaka jana Sikuandika kwa wakati vile vitabu. Na pale mwishoni hiyo neema ya kasi, neema ya kufanya vitu kwa haraka ikawepo. Kwa ilikuwa ni kila wiki, kila Jumapili kitabu, kila Jumapili kitabu, kila Jumapili kitabu, kila mpaka wengine wanauliza wanasema unawezaje kufanya hivyo? Kwamba kila wiki kitabu inawezekanaje? Kila wiki kitabu, kila wiki kitabu. In fact siku zingine ilikuwa ndani ya wiki naandika viwili. Ni nini? Ni neema ya kasi. Sasa wengine walikuwa wanahisi labda ninakaa wiki nzima naandika kitabu. No. In fact kama nilikuwa nikaa sana ni siku mbili tu, ila kinakamilika. Nini ambacho kinafanya ikamilike? Ni neema ya kasi. Na vyote vipo, kama unavihitaji ukiingia tu Telegram pale, vyote viko pale. Andika tu Eliazel Simba Emily, unavikuta pale vitabu vyote. Vitabu zaidi ya 27 viko pale. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo kuna msimu, kuna muda ambao umepotea hapo nyuma, ambao kitu pekee ambacho kinaweza kurudisha kitu ambacho Mungu anafanya anaporejesha hiyo kitu, anakupa kasi ya kufanya yale ambayo hukuyafanya. Unaweza kuyafanya kwa muda mchache, kwa muda mfupi, alafu bila kuathiri muda uliopo kwa ajili ya kufanya mengine ambayo anakuhitaji uweze kuyafanya. Jambo la tatu, tunahitaji neema hii ya speed au neema ya kasi kwa sababu ya kushindana na kasi ya dunia, kasi ya dunia hii ya sasa. Dunia yetu tulionayo kuna jinsi inaenenda, kuna speed ambayo iko nayo ambayo na kwa jinsi yao wanawezeshwa na upande wa giza kufanya vitu kwa haraka. Sasa ukiishia tu kusema Yesu ni Bwana na hii neema haifanyi kazi kwenye maisha yako, utajikuta unasema Yesu ni Bwana na huko nyuma, alafu wale ambao hawasemi Yesu ni Bwana wana hatua nyingine. Kwa hiyo pia wewe mwenyewe ili usurvive kwenye mazingira haya lazima hiyo neema iwe juu yako. In fact unaelewa Biblia inazungumza kamuita shetani mungu wa dunia hii, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema shetani ni mungu wa dunia hii. Anasema he the prince of this world, ni mungu wa dunia hii, mungu wa ulimwengu. Anapozungumzia hii anamaanisha ni mkuu wa mfumo ambao unatawala kwenye dunia hii. Maana yake ana namna zake za operation katika dunia hii. Kuna vitu anatamani kufanya, yeye anavifanya kwa sababu bado ni mungu wa mifumo, sio mungu wa cosmos kwa maana dunia hii physical object, no. Anazungumzia mfumo ambao unatawala duniani mahali hapa. Ndio Yesu akasema kizazi cha nyoka. Maana yake akawa anazungumzia kwamba hii kitu iko mikononi mwa adui. Ni kweli amenyang'anywa funguo. Sasa funguo ambazo amenyang'anywa ni za mauti na kuzimu, ila mfumo bado upo kwake. Ndio maana namna nzuri ya kuelewa ni kwamba Yesu ule muda anajaribiwa na shetani, jamaa alimwambia nitakupa miliki yote. Yesu hakusema shetani wewe ni muongo. Yesu anajua. That's what the reality. Ni uhalisia kwamba jamaa muda ule ameshikilia kila kitu. Kwa anamwambia nitakupa miliki yote. Ile miliki nitakupa mfumo wa dunia hii. Sasa kwenye mfumo wa dunia hii kuna kasi, kuna spidi ambayo wao wanafanya katika hiyo. Kwa wewe kama mtoto wa Mungu ili ufanye lazima uwe aligned kwenye neema hiyo ya kasi. Jina la Yesu lisifiwe sana. Unakumbuka kule kwenye Danieli sura ya 6. Kwa Danieli sura ya 6. By the river. Malumi sabrondo goshagadiga sofra maradaskadi. Ukisoma pale mstari wa 3, kuna vigezo ambavyo walikuwa wanavihitaji ili wachukue watu ambao watafanya kwenye ufalme ule wa Babeli. Na ambacho kilifanyika, kuna vitu walikuwa wanawapa watu wale. Kuna chakula ambacho kwa kimeambatana na matambiko fulani, watu wanakula ili wawe bora kwenye eneo lile. Lakini unaelewa kina Daniel akasema no, hatutajitia unajisi kwa vitu hivi, hatutogusa vitu hivi, hatutokula hivyo vitu. Hao wengine wao kula kile chakula kinawafanya wanatembea kwenye ile kasi yao. Lakini wao wakakataa, wakasema sisi tutakula mtama na maji. Na wakafanya hivyo. Ile neema sasa ikawa juu yao. Maandiko yanasema wakawa mara 10 bora zaidi ya hao wengine. Maana yake hao wengine hichi ambacho walikuwa wanafanya, wanaamini kwa chakula kile cha mfalme ambacho walikuwa wanapewa, watu walikuwa wanakuwa bora. Maana yake kile kinawapa kasi ya kunawili na kuweza kufikiri vizuri. Maana yake wanapata muda wa utulivu. Lakini wengine wakasema si mtama tu. Sasa kwa kawaida mtama hufanyi mtu anenepe. Mtama hufanyi, haiwezekani. Ila kwa sababu neema ilikuwa juu yao, maandiko yanasema wakawa mara 10 bora zaidi ya hawa wengine ambao alikuwa anakula chakula kizuri cha mfalme. Ni nini? Ni neema ambayo inasaidia. Na lengo lake hapo ni nini? Ni kwamba kwa sababu dunia ina kasi yake, lazima pia mtu atembee katika neema hiyo ya kasi ili aweze kuishinda hiyo kasi ambayo ni adui. Hoja ya nne, tunahitaji neema ya kasi ili kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi bila kuchelewa. Ili kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi bila kuchelewa. Kuna wakati wala miaka haijapotea, miaka haijapotea kabisa, ila kuna jukumu mtu anapewa, anatakiwa alifanye ndani ya muda kabisa. Anatakiwa alifanye ndani ya muda, alifanye kwa wakati bila kuchelewa. Kwa namna hiyo manake inamhitaji mtu awe na hiyo neema ya kasi, awe na hiyo neema ya kasi, alifanye jambo kwa ufanisi alafu ndani ya wakati wa kimungu. Sasa hapa namaanisha nini? Mungu anaweza kukupa ajenda fulani ya kufanya, unaweza ukaitimiza kabla ya muda fulani ambao ulikuwa umepangwa pale. Mfano, mtu kapewa labda kitu fulani ambacho kinatakiwa kufanyika ndani ya miaka 5, alafu anakifanya ndani ya miaka 3. Ile neema inakuja kumsaidia. Huyu haimaanishi kwamba akapoteza muda, no, hajapoteza muda huko nyuma. Miaka yake haijaliwa, sijui na tunutu na nini, haijaliwa huko nyuma. Lakini hapa kuna neema inamsaidia tu, anatimiza mambo kwa wakati. Ndio hoja ambayo nilikuwa nazungumzia. Hoja nyingine ambayo nataka kuendana na hiyo haiendani na hiyo ni kwamba tunahitaji neema ya kasi ili kuendana na kalenda ya Mungu. Na hapa nazungumzia kalenda ya Mungu, nazungumzia ile Kairos moment, Kairos time. Ule muda wa muingilio wa Mungu. Yes. Nilikueleza kule nyuma na nitashauri kama ndio mara ya kwanza unafuatilia hizi au kuna mwenzako amekutumia hii, uende YouTube ukafuatilia audio za mwanzoni kabisa. Ingia kule, angalia mafundisho ambayo yameandikwa neema ya majira mapya. Ye audio ya kwanza na ya pili nimezungumzia kwa undani sana vitu hivi. Nilikuwa nifafanua hizo majira na nyakati hayo. Unapozungumzia Kairos moment, tunazungumzia muda ambao Mungu anaingilia kitu. Ni muda wa kimungu ambao unamhamisha mtu. Kairos moment ni muda ambao Mungu anakuwa amekusudia mtu atoke hatua moja aingie hatua nyingine. Kairos moment ni muda wa udhihirisho wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Sasa kitu ambacho neema hii ni huwa inafanya, huwa inamfanya mtu aendane na hiyo kalenda ya Mungu. Mfano mzuri, Yesu alipokuwa kule Galilaya, kuna maneno alizungumza akasema majira, kuna lugha alizungumza akasema majira yametimia. Alizungumza akasema majira yametimia. Kuna namna pale ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo kila jambo kwamba limekaa na limetendwa kwa wakati wake. Maana yake hajamisi ule muda wa mwingilio wa kimungu, kwamba majira yametimia. Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Yesu anazungumza majira yametimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Majira yametimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa majira yametimia maana yake alikuwa anazungumzia Chronos moment katika namna ya kawaida. Lakini ufalme wa Mungu umekaribia, alikuwa anazungumzia Kairos moment, ule muda ambao Mungu sasa anaingilia kufanya. Sasa nini ambacho kinakusaidia kwenda sawa sawa na hiyo kitu, kuendana na hiyo muda, hiyo Kairos moment ambayo inakuwa imetangazwa hapo, ni ile kasi kwenye kufanya vitu. Kwa sababu panaweza kuwa na miezi mitatu ambao unahitajika kufanya kitu fulani, labda kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye masomo, kwenye chochote. Ila kama hauna kasi, yamkini Kairos moment ikawa labda pale mwishoni, ukajikuta unafanya yote alafu pale mwishoni una miss. Au pale mwishoni ili Kairos moment ifanye kazi kwako, labda inakuhitaji labda tuseme uwe na kiwango cha kitu fulani ambacho umekusanya kwa muda mwingine, kwa sababu haukuwa na speed, haukuwa na kasi. Ni kweli unaonekana upo ndani ya muda, lakini kuna vitu hauna, haukukusanya kwa speed, haukukusanya kwa kasi, haukuvikusanya vile vitu kwa wakati inavyotakiwa. Kwa mwisho wa siku pale unafika, ila hauna vigezo vya kupata kitu fulani kwenye eneo lile. Kwa hiyo inakuwa ni kama vinakupita, lakini umefika. Umefika ila hauna kitu.
Umefika ila hauna kitu. Neema ya kasi. Kwa hiyo inamsaidia mtu anakuwa kwenye hiyo kairos moment. Jambo lingine ni ili kushinda vizuizi na uwezeshi, na ucheleweshaji wa kiroho. Ili kushinda vizuizi na ucheleweshaji wa kiroho. Ili kushinda vizuizi na ucheleweshaji wa kiroho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho vurugu zipo, vita vita vipo na vitu vingine hivyo. Lakini neema ya kasi inapokuja, pale ambapo ni kuna vizuizi ambavyo itafanya mtu aende slow, pale ambapo kuna vitu ambavyo huwa vinachelewesha itafanya mtu apunguze mwendo, ile neema inakuvusha tu kwa hali ambayo sio ya kawaida. Ndivyo ilivyo na ndivyo Mungu huwa anafanya. Mfano mzuri ni Mordekai kwenye Esta sura ya 6. Mordekai ukisoma kule maandiko, kuna namna baada ya muda fulani alipomsaidia mfalme kugundua wale watu ambao walikuwa wameweka njama dhidi ya mfalme na vitu vingine. Ukisoma kule maandiko alipandishwa na cheo kutoka kusimama pale mlangoni hadi kupanda kule kwa muda mchache sana. Lakini pale ilikuwa ni baada ya miaka ya kusahaulika. Ilitokea ndio kwa muda mchache, ila alisahaulika. Alisahaulika kabisa. Ila siku moja neema ya kasi hii neema speed grace ilipokuwa juu yake, mfalme Ahasuero akatulia akasema, no, huyu mtu alitendewa nini? Baada ya ile jambo jema ambalo alitendewa, na akasema hapana, ama ambayo alitendewa. Akauliza, ni sahihi hiyo katika namna hiyo? Baadaye ndipo anaitwa akapewa nafasi nyingine kubwa juu sana. Tena sio juu tu, akapewa na muhuri. I mean ile pete ambayo ilikuwa ni muhuri. Kwa majeshi yote yalikuwa yanapita chini yake. Anaamua tu majeshi yaende wapi, yaende wapi. Ni nini? Ni speed grace ambayo huwa inakuwa juu ya mtu. Jina la Yesu lisifiwe sana. Sasa nitamalizia hivi vitu. Kuna vipengele ambavyo nitakueleza hapa ambavyo ni vya muhimu sana. Kwa leo ninaishia hapo. Jina la Yesu lisifiwe. Hapo tulikuwa tunaangalia kwa nini unahitaji neema hiyo. Sasa kuna vipengele viwili nitamalizia kwenye somo hilo kwa audio itakayofuata, kwa mafundisho ambayo yatafuata. Tutajifunza jinsi ya kuipata hiyo neema ya speed au neema ya kasi. Lakini pia tutaangalia ni vigezo gani ambavyo vinamsaidia mtu apate neema hiyo. Tutaangalia naipataje neema hii, lakini pia tutaangalia vigezo vya kupata neema hii ya kasi. Na nikusaidie tu kitu kimoja, mafundisho mengine mengi yapo. Ukiingia YouTube kuna mafundisho mengi hapo, lakini pia ukiingia Telegram ndio yako mengi zaidi. Ukipata muda unatamani kuendelea kufuata mafundisho mengine, wewe ingia tu hapo. Yako mengi, unapakua tu unayotaka. Kila vitabu pia viko hapo Telegram. Na Mungu anakuwa mwema sana na anainuliwa zaidi. Ukifanya hivyo, usisahau kusubscribe, comment na kulike hapo. Lakini pia tuma kwa wenzako nao pia wajifunze vitu hivi, na Mungu atakubariki sana. Usisahau tuendelee na mfungo. Jitenge, pata muda wa kuomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.